Weekend iliyomalizika kumefanyika tamasha la Essence ama Essence Festival, tamasha ambalo of course tulishindwa kulizungumza kutokana na kile ambacho kimetokea. Unafahamu siku ya tamasha ndio hiyo siku ambayo tumepata taarifa ya msiba wa mke wa Babu Tale. Kwa hiyo mambo kidogo yakawa mengi. So leo tumeona tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho kilifanyika kwenye tamasha hili. By the way, unakumbuka nilikuwekea story hapa kukuelewesha na kukutajia wasanii ambao walipata nafasi ya kutumbuiza kupitia tamasha hili. Kutokea Tanzania alikuwepo Diamond Platnumz, lakini Kenya vile vile Sauti Sol walikuwepo kwenye list ya watu ambao ama wasanii ambao wamepangwa kutumbuiza. Na tamasha hili by the way linafanyika kwa weekend mbili mfululizo. Weekend iliyopita na weekend ya wiki hii litafanyika tena. So kwa weekend iliyomalizika Diamond ametumbuiza, nimeona Burna Boy, John Legend kutoka Marekani pamoja na wasanii wengine wengi. Plus vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye tamasha hili, sio tu kutumbuiza, kulikuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa na kuonekana vile vile. By the way, mimi nilipata nafasi ya kulifuatilia live kupitia Twitter, kwa sababu ndio platform ambayo ilikuwa linaweza kuonekana pamoja na Facebook, kwenye account ya Essence Festival. Au vipi? Sasa tumetazama shows nyingi sana ambazo zimefanyika by the way. Na mimi binafsi kabla tujaenda kuzungumzia kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, nimegundua pengine kuna ukiritimba ambao upo ama mitazamo ya wasanii ambayo ipo, kuamini kwamba kukiwa kuna swala la kutumbuiza basi lazima mtu atapenda kujenga picha fulani, aonekane either yuko studio ama ametengeneza open stage na akafanya, I mean, akarecord show yake. Tumeona karibia shows nyingi, show ya Burna Boy, John Legend na wasanii wengine wote ambao wametumbuiza weekend iliyomalizika ni kama zinafanana kwa maana ya arrangement ile ya stage na vitu vingine. Nimeona Burna Boy, tulikuwa tunaangalia hapa show ya Burna Boy, ametumbuiza kwenye ni kama ni stage tu, haina audience ama haina watazamaji ama mashabiki, na ndio kitu ambacho kimefanywa na wasanii wengi sana. Lakini kabla tujaja kuzungumza baadaye kitu ambacho amekifanya Diamond, hebu niambie katika shows zingine hizi, show gani ambayo kwanza wewe umezionaje tuseme?
Tukiangalia kiubunifu, maandalizi ya muonekano wa stage, umeona mavazi na vitu vingine, sijaona kipya. Umeona, sijaona kipya, nimeona vile vile ambavyo pengine wanafanyaga siku zote. Labda tuseme katika uimbaji tunaelewa uwezo wa John Legend, umeona ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. So katika uimbaji nimependa, lakini kimuonekano wa show, maandalizi, sijaona kitu kipya, japo ilikuwa ni show kali. Yeah.
By the way, unatakiwa kufahamu kwamba show hii imefanyika kiteknolojia zaidi, kwa maana ya kwamba msanii alikuwa na nafasi ya kurecord show yake, alafu inatumwa na kuonekana kupitia tamasha hili, kama ilivyofanyika ile ya MTV kipindi kile ambapo walikuwa wanafanya mpango wa kuchangisha hela kuhusiana na masuala ya corona na vitu vingine. Ndio kitu ambacho kimefanyika vile vile kwenye Essence Festival. So msanii alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuandaa mwenyewe, kuongeza ubunifu mkubwa ambao anataka uwe kwenye show yake, na show yake ikapendeza. Kitu ambacho pengine ninaweza kusema kimekuwa ni cha tofauti kwenye hizi ambazo tunazisema, mbali na kwamba show ya Burna Boy, John Legend kama zinafanana. Nimependa Burna ameimba live. Alikuwa anapiga pale, unasikia muziki fulani live na ameimba tu wimbo mmoja, kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana, au sio? Lakini kabla tujaendelea kuzungumzia Essence Festival, kama umetazama BET ya mwaka huu 2020, utaona the way ambavyo tunazungumza huu ubunifu ambao tunautaka kuuona. Angalia, nimeona show ya Megan Stallion. Amefanya kama music video, kama jangwani kwenye jangwa fulani hivi, yuko na mapikipiki na nini, anatumbuiza. Kitu kama kile ni kitu ambacho of course hatujazoea kukiona. Sio kwamba ni cha ajabu, lakini ni mara nadra sana kuonekana kwenye shows. Unaona mtu anatengeneza ubunifu fulani ambao utaonesha utofauti. Nimeona vile vile Chloe na Halle wametumbuiza kwenye mazingira fulani hivi kwenye show hii ya BET. Kwa hiyo imekuwa hivyo na BET kwa sababu mwaka huu 2020 nayo imefanyika kiteknolojia vile vile, kutokana na kwamba Marekani bado sio tu kwamba hapo kwenye lockdown, lakini hii masuala ya mikusanyiko bado hayajaanza kuruhusiwa. Kwa hivyo teknolojia imetumika zaidi, watu wamefanya show zao zimerekodiwa and then zikaweza kuonekana. So ndo kitu hicho ambacho si wenyewe tulikuwa tunatamani kukiona kinaoneshwa na wasanii wengine. That's why tunasema kwamba kama ulivyozungumza kwenye Essence Festival, wasanii wengi wamefanya shows ambazo zinafanana. Yeah, kwa maana ya muonekano na vitu vingine. Tofauti labda ni ile wengine wameimba live, wengine wamefanya ile lip syncing, kwa maana kwamba mtu anaweka wimbo wake basi anakuwa anapita tu juu ya wimbo. Unaona? Sasa turudi kwa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye tamasha hili.
Bwana, tumezungumza kama unakumbuka kwenye MTV kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuchukulia vitu kimasiara, hapendi kuchukulia vitu poa sana. Ni mtu ambaye anakaza. Ameendelea kuonesha hilo kwamba yeye ni mzuri sana kwenye masuala ya performance, ubunifu na vitu vingine. Kwa sababu kwenye tamasha hili Diamond ametumbuiza nyimbo mbili tu. Ametumbuiza wimbo wake wa JEJE, lakini akatumbuiza na Yope Remix. Na alichokifanya sasa, amefanyia show yake sokoni. Uliniambia unalifahamu lile soko ni la wapi?
Kwa muonekano ambao nimetazama ni soko la Tandale, japo maybe labda itakuwa ameenda kwengine, tuseme mazingira yanafanana, lakini kwa nilivyoona kwa haraka haraka, kwa sababu nisha kufika pale sokoni, ni maeneo ya Tandale sokoni. So labda ni kwengine, lakini kwa asilimia kubwa itakuwa ni Tandale.
So huo ndio tofauti ambao tunauzungumza, ambapo tulikuwa tunafananisha zile shows zingine. Ukiangalia hiki ambacho amekifanya Diamond, ameenda nje ya box tunasema. Yaani ametaka kutuonesha mazingira mengine tofauti kabisa. Angalia the way ambavyo aliamua kuchagua mazingira ya sokoni. Nimeona watu wote waliondolewa kwenye soko, ina maana kwa sababu imeshutiwa mazingira ya mchana. Kwa ina maana shughuli za soko zilisimama kwa muda. Unaona, kwa kuna budget ambayo pengine iliwekezwa hapo, huwezi kaondoa tu watu sokoni bila kusema unawatoa chochote. Lakini vile vile tu ile idea kwamba nifanye this time show yangu sokoni, na kwenye nyimbo zote mbili JEJE na Yope ameonekana akiwa kwenye magunia fulani, sijui ni magunia ya nafaka na vitu vingine, anaimba dancers wale na vitu vingine. Lakini kwenye JEJE tumeona vile vile amemtumia yule dancer wake ambaye alimtumia kwenye show ya kwanza aliyofanya MTV. So ni kitu ambacho kwa kweli ni hata ukipita mtandaoni siku ambapo tamasha hili lilifanyika, nilikuwa naona the way ambavyo watu wanaizungumza show yake kwa namna tofauti. Amejitahidi sana kuwa creative na amekuwa ni mtu ambaye anatuonesha karibia kila anapopata nafasi kwamba sio mtu wa kuchukulia vitu poa.
Yeah, ni kweli. Tukisema kama unakumbuka kipindi ambapo kulikuwa kuna tuzo za Akili, kulikuwa kuna category ambayo ni ile best performer. Umeona kuna tuzo ambayo anakuwa anapewa kwenye tuzo zile. Lakini tukizungumza kuanzia mwaka huu ulivyoanza mpaka leo, labda kwa Afrika tuseme ni msanii gani pengine anastahili kupewa tuzo ya kuwa mtumbuizaji bora? Umeona kwa kipindi hiki tuzo hiyo moja kwa moja kwa 100% atapewa Diamond kwa sababu ya ambacho anakifanya. Tumeshuhudia katika MTV juzi kati hapo alikuwa tofauti na wasanii wote na akaua. Hii pia tunaona amefanya tofauti na wasanii wote, lakini vile vile ameua. So mimi napenda kuona ni mtu ambaye ni mbunifu. Labda wasanii wengine wakifikiria nyeusi, yeye anafikiria nyeupe. Wakifikiria nyekundu, anafikiria blue. Kwa ni mtu ambaye amekuwa tofauti na wasanii wote. Kiukweli mimi nimependa sana, na hii show ukiangalia haikuchoshi. Hakuna watu sokoni wakati ambapo wanaimba, lakini tunaona bidhaa zipo, kuna nyanya, sijui vitunguu, nini, viazi, michele. Umeona mazingira ambayo ukiangalia yanakuvutia. Lakini pia nimehesabu wale dancers wapo 10. Umeona dancer kama 10 hivi sokoni, wote wameenea na show imependeza kweli kweli. So mimi nafurahi kuona Diamond amekuwa akifanya vitu tofauti ambavyo hata wengine wa nje wakiangalia wanakuwa wanasema kweli hao jamaa kutokea Tanzania wako serious na ambacho wanakifanya. So naweza nikasema hizi show za Essence Festival, siamini kama kuna show ambayo itakuja kuifunika show ya Diamond kwa utofauti ambao ameufanya, siamini.
Kwa wiki hii kwa kweli, kwa show ambazo zimefanyika kwenye weekend iliyomalizika, tuwe tu kweli kwamba Diamond ameonyesha ubunifu wa tofauti sana, na naweza kusema show yake binafsi mimi naweza kusema ndio show kali kuliko show zingine zote. Nimeona hata wao Essence Festival ambavyo wameiandika hii baada ya kuiposti, kwa sababu walikuwa na posti baadhi ya clips ama vile vipande vya shows. Unaona kwenye hiki kipande cha Diamond wameandika Diamond Platnumz at Essence Festival absolutely killed his Essence Festival performance. Afu wakaweka hashtag Tanzania, hashtag Essence Festival is streaming now on Essence studios.com, Facebook and Twitter, hashtag Essence Festival 2020. Nikawapitia mpaka comments hapa. Watu wengi wameonyesha kukubali hiki ambacho kimefanywa na Diamond. Kwa mfano huyu ameandika, as usual Mr. Best Performance, I think it's time now the world should understand you, you should understand you that you never joke on stages. Kwa maana ya kwamba on stages, kwa maana ya kwamba nafikiri ni muda huu sasa dunia inabidi ielewe kwamba huwa hufanyi masiara kwenye majukwaa. Na ndio kitu ambacho tumekuwa tunasema siku zote, Diamond amekuwa akipata nafasi basi anajaribu kuonesha kweli kweli, haijalishi nafasi hii ina ukubwa kiasi gani, kwa sababu unajua wasanii wengine naweza kusema wana ile kuridhika, mimi ni msanii mkubwa, kwa nini nitoe nguvu zangu Essence Festival kitu gani? Unaona, pengine hata silipi chochote, hata kama nalipa basi haina uzito huo, unanipata vizuri. Kwa hiyo hiki anachokifanya Diamond nadhani kinaendelea kumweka katika nafasi nzuri kwa dunia vile vile, ambayo especially mashabiki na wadau wa muziki ambao wanatazama hiki, kumpa heshima na kufanya watu wamzingatie zaidi, kwa sababu trust me, ukipita kwenye page za Essence Festival ukaangalia watu the way ambavyo wanaizungumzia show ya Diamond na ukaenda kulinganisha na kile ambacho wamefanya wasanii wengine, obviously show yake itakufanya uirudie mara nyingi zaidi. Yaani ni mtu pekee ambaye unaweza ukatenga muda wako kumzingatia, kuangalia kile ambacho amekifanya, which ni kitu kizuri sana. So mimi binafsi naweza kusema tena hongera kwa Diamond kwa kuendelea kufanya poa, na hii ni kitu ambayo naweza kusema itaendelea kumfanya watu wampe heshima na kumcategorize kama ni msanii ambaye once amepewa nafasi ya kutumbuiza huwa achukulii vitu poa. Anyway, tuambie wewe kama ulipata nafasi kuna kitu gani tena?
Nisome kidogo hapa, nimeona Mama Dangote kwenye hii show alipost na kuandika, mimi nasema jina la kichwa nililokupa ni kubwa sana, naona unazidi kulitendea haki. Tenda baba.
Alright, tuambie wewe umeionaje? Umetazama show hii ya Diamond, nini unacho cha kusema? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.